E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii ni video ya Diamond Platnumz na Zuchu siku ya jana. Hii ni video ambayo Zuchu bwana hapa alikuwa akifanya mazoezi baada ya kuwa amejifungua. Tunafahamu alijifungua kwa operation. Watu kupitia hii video watu wanasema huyu sasa ndo kazaa. Achana na watu wanasema eti achana na Wema Sepetu, huyu sasa ndo kajifungua kwa operation. Watu wanasema hii ndo operation sasa, sio ile ambayo ya Wema Sepetu aliyotuonesha. Huyu anasema kwamba huyu sasa ndo kajifungua, si mnaona? Huyu anasema kuwa hiyo ndo operation sasa. Huyu mama ni nani tena? Huyu anasema alafu nimekutagi sehemu nimekuambia, si unaona? Ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema, anasema good husband, safi sana. Huyu anasema kwamba hapo chafya ije ghafla we. Huyu akaja akasema nakumbuka mimi nilikuwa natembea hivi hivi nafanya mazoezi, lakini mwisho wa siku nimebaki na kovu bila mtoto. Pumzika kwa amani Ariana wangu, hongera sana Zuchu. Da, pole sana ise. Sasa mtu aje aniambie Wema alikuwa na mimba nitampiga. Huyu anasema daktari wa Mama Oli hapokei simu. Huyu anasema huu ndo uzazi sasa, sio wengine wana amka na makeup. Huyu anasema shikamoo, anasema shikamoo wake zetu na akina mama. Huyu anasema wow, raha ya kujifungua ndo hii, baba wa mtoto awepo pembeni kama hivyo. Zuchu is such a beautiful preg woman. Anasema she is so cute. Huyu anasema da, mwanamke aheshimiwa kwa kweli. Mimba shikamoo, huyu sasa ndo Zuhura sio Zuchu. Huyu anasema da, nasema waifu nitakutembeza kama hivi walai tena. Huyu anasema hapa nilijua zai kijue nongwa. Anyway, hongera sana Zuchu. Anasema the fact that Diamond Platnumz yuko pale muda wote, anasema hiyo ina maana kubwa sana. Huyu anasema respect wanawake wote jamani. Kwa sababu kwa mbile nyingine ilikuwa mobimba, hii ndo mimba sasa. Ile nyingine ilikuwa mobimba, hii ndo mimba. Husband, kwamba husbands, we can feel the situation. Huyu anasema hii kweli ilikuwa mimba. Wanawake wote anasema shikamoo kwa hali hii. Huyu anasema katika mastaa wote Zuchu ndo amekuwa kama kina sisi tunavyokuaga leba. Yani no makeup no wigi, ni mwendo wa maumivu tu. Huyu anasema Diamond, kwamba Diamond korodhi idhiwa he ne nedhako buoye sijui kabila gani hii. Huyu anasema na hii ndo mimba ya ukweli sasa ninayoijua mimi. Huyu anasema heshima kwa mzazi Zuchu. Huyu anasema kumtetea Wema Sepetu lazima ulewe. Huyu anasema pregnancy can humble you. Huyu akaja akasema mlisema mtu akiwa na hela hafanyaje? Anasema Zuchu huyu hapa ana hela na yuko kama kipipi, kwamba na yuko kama kipipa. Anasema tumuite Mai Martha, tumuite Mai akafanya uchunguzi kule. So watu wanasema kule kwa Wema Sepetu kule wana wasiwasi unapo. Huyu anasema respect kwa wamama wote. Huyu anasema kuwa motherhood is the best and hardest hood. Huyu akaja akasema kwamba mnakumbuka ile video kama hii mwezi uliopita mtu alikuwa anakimbia kabisa. Huyu anasema kuwa nionesheni video moja ya Wema Sepetu ya hivi niache kuuza matunda. Huyu sasa ndio kazaa. Najua uchungu sio yale maigizo, kwamba huyu sasa ndo kazaa. Na najua uchungu sio yale maigizo yenu ya Kaole. Anasema mtu wa C-section hata miezi miwili hana kabana tumbo. Anasema kwamba na kujirusha kama maharage kwenye pressure cooker, hapana ise. Sasa mashallah, Mwenyezi Mungu awalinde na husida na kuwapa baraka tele tele tele. Karibu sana duniani baby girl. Huyu akaja akasema kuwa mashallah mashallah, hongera sana kwenu nyote, hongera sana ise, hongereni sana ise, hongereni mno. Anasema mashallah mashallah, hongereni sana, Mwenyezi Mungu awalinde, awalindie mwanenu mashallah. Huyu akaja akasema kwamba hongereni sana ise, hongereni sana, hongereni sana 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 sana. Huyu anasema kwamba wakwe hongereni sana. Tayari huyu ameshaweka oda tayari eti wakwe. Sasa kwamba mashallah, hongereni sana Shem. Anasema Allah awakuzie mrembo wenu katika afya iliyo njema. Huyu anasema kwamba Zuchu mwanao anaitwa Sanura. Zuchu mwanao anaitwa Sanura. Okay, so huyu hapa anauliza. Baba Levo amesema Hilo jina ni surprise, jina ni surprise. Hongera sana la Masimba, may Allah mlinde mtoto wenu with bad things. Huyu anasema kwamba alhamdulillah, anasema kwamba hongereni sana ise. Hongereni sana, kaweka emoji ya makopa. Huyu hapa anasema kwamba Mungu mlinde, awalindie mtoto wenu. Hongereni sana, hongereni mno. Anasema Zuchu, hongera sana. Huyu anasema kwamba mke halali ana raha yake bwana. Huyu akaja akasema hongera sana la Masimba, may Allah alinde mtoto wenu. Anasema kwamba hongereni sana, hongera sana big boss. Akaweka emoji ya makopa. Hongera sana familia, anasema God was good. Ila Platnumz, huyu akaja akasema da, hongereni sana ise Zuchu, hongera sana hongera sana kwa kutuongezea idadi ya watu duniani. Huyu anasema kwamba hongera sana new baby in town, alhamdulillah, Allah awatunzie. Huyu akaja akasema hongereni sana ise. Brother Platnumz, hongera sana kwa kuongeza familia. Weka namba ya simu bwana, na sisi tuweke hata kabukubuku. So unajua tena, anasema kwamba hiki kidogo chetu kinaweza kuongeza kitu. Kaka, nilichogundua mwanamke wako anapendwa sana na jamii. Sifa ya kwanza mwanamke sio uzuri, bali ni kupendwa na jamii. Huyu anasema kwamba safi sana. Anasema kwamba hongereni sana ise. Mimi naomba 300,000 tu nifanye biashara tafadhali. Yaani huyu tayari kashaanza na kuona fursa ya kuomba pesa za mtoto jamani kweli. Pesa za mtoto jamani kweli. Mtu ameshaziombea fursa. Haya. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kweli taifa lina furaha sana. Huyu anasema kwamba Zuchu niimbie who is Amanda. Huyu anasema kwamba Zuchu. Kwa hiyo anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema hongera sana, hongera sana Diamond na Zuchu. Hongera sana my brother. Sasa tunasubiria tuone Harmonize naye akifika hapo. Huyu anasema, anasemaje? Hongera sana, God is good. Nasikia raha vipi? Mungu amtunze. Hongera sana the Platnumz family. Hongera sana ise, hongereni mno. Huyu anasema kwamba wow, God is good. Huyu anasema congratulations my sister. Huyu anasema kuwa congratulations. Anasema du, ni heri mwanaume anaicheat alafu ana upendo wa kweli kwa mke wake. Mungu awajalie mjenge familia yenye amani na upendo. Kucheat kwa mwanaume ni kawaida, but heshima na upendo kwa mke wako vibaki pale pale. Huyu akaja akasema huyo mtoto kibonge abujubujubujubuju. Zuchu ulikuwa unakula nini? Huyu akaja akasema wow, our baby girl is here. Allah afanyie wepesi na baraka kwake.